Habari wapendwa, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kuandaa pishi la mchuzi wa nyama. Nitaweka sufuria jikoni, nitaweka mafuta, yakipata moto nitaweka binzari nyembamba, nitaweka na bay leaf, alafu nitakoroga. Nitakoroga kwa sekunde kama 5, alafu nitaweka vitunguu maji. Nitakaanga vitunguu vyangu mpaka vipate rangi ya brown. Vitunguu vikianza kubadilika rangi, nitaweka kitunguu saumu na tangawizi. Nitakoroga kwa dakika chache kutoa harufu ya kitunguu saumu kibichi. Nitaweka nyama. Nyama za huku sio lazima uchemshe, unaweza ukaipika hivyo nyama ikaiva, kwa sababu sio ngumu sana kama nyama za nyumbani. Nyama za nyumbani namaanisha Tanzania, kwa sababu mimi sipo Tanzania. Nitachanganya nyama na viungo vingine. Nitaichanganya kwa sekunde 45. Nitaweka chumvi, nitachanganya. Nitapunguza moto, kisha nitaifunika nyama. Nitaipika kama dakika 10 ili nyama ianze kutoa maji yake yenyewe. Nyama ishaanza kutoa maji kama inavyoonekana hapo kwenye video. Nitaacha nyama ijipike na hayo maji mpaka yakauke kabisa kabisa, kubaki hamna maji. Nitaendelea kuikoroga ili zishike chini. Maji yakishakauka kabaki mafuta, nitaweka nyanya. Nitaweka nyanya ya kusaga, nitaweka na tomato paste kijiko kimoja. Nitachanganya nyanya zangu vizuri. Nikishachanganya nitaifunika, niache nyanya iive vizuri, ijitenge na mafuta. Nyanya yangu hapo imeshaanza kuiva kama unavyoona, na mafuta yanaonekana yanatokeza kwa juu. Nitaweka sauce mbalimbali. Nitaweka hiyo chou hou paste kijiko kimoja. Nitaweka soy sauce. Nitaweka na oyster sauce. Tanzania mnaitumia kama mama sita. Kisha nitachanganya. Nitahakikisha viungo vyangu vimechanganyikana vizuri na nyama. Nitaweka kiungo chenye ladha ya nyama. Unaweza ukatumia Royco hii hapo. Kama unakumbuka mwanzoni sikuchemsha nyama, nitaweka vikombe viwili vya maji, nitaweka na viazi. Nimeweka haya maji ili yanisaidie kuivisha nyama vizuri zaidi na viazi vyangu viive na nipate mchuzi. Nitachanganya vizuri. Nitafunika nyama yangu, nitapunguza moto, nitaiacha jikoni kwa muda wa dakika 30 iive kwa moto wa taratibu sana. Nitafunua, mchuzi umepungua, nitaweka mboga mboga. Hapo nimeweka carrot, sitakoroga, nitafunika niache ziive taratibu. Nitafunua sufuria langu, nitachanganya mboga. Nikishachanganya nitazima jiko, mboga yangu itakuwa tayari kwa kuliwa.
Nawashukuru sana, asanteni kwa kuangalia video zangu, na pia kama huja subscribe naomba usisite. Mungu awabariki sana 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 sana. Muwe na siku njema.